Fanya wachezaji wanakuya kama wanakunya pombe, waliwekea bitu pale ndani.
Mwanzoni hakuingia katika hicho chumba mwanzoni.
Munani ya pili, mkipindi ya pili unaona Mazembe anacheza
Kwa kipindi cha pili wachezaji wakaingia kwenye chumba hicho ambacho wamewekewa madawa. Naamini wamewekewa madawa.
Hapa kwa nini?
Yaani umesema kwamba kipindi cha kwanza
Unaona ulikuwa airport, walitia ndani ya bisi ya basi ile, Mazembe alikatala kuingia pale ndani ya basi.
sikuwepo.
Kisha tunawaambia sema hivi, mnakataa kupanda basi, wataingia tena nini chini ya nini wana ile chumba ya chini ya wachezaji wanaingia hapa pale, watatia tena.
Badilishia nguo.
Ni mchezo wa Yanga, tulipata habari, tuna warafiki wa Simba wa Azam walitupa habari yote mchezo wa Yanga.
Lakini pamoja na hayo kiongozi, timu yenu imekuwa haina matokeo mazuri sana, sio tu kwa sababu ya Yanga, lakini unaweza kuzungumziaje sasa hilo nalo?
Naam, timu yetu mna wachezaji wapya na walimpika Mazembe marufuku kwa kuingisha wachezaji wa nini wa sasa wa kutoka nchi ya kigeni, sio ya kama tuna na nani na Mazembe na hela, Mazembe na vyote, Mazembe na wanja yake, ana ndege yake, ana magari, ana vitu mingi yake.
Ndio. Kuna kauli umesema. Yes.
Mazembe anachukua makombe nani 8 ya Afrika. Yanga ni mtoto kidogo ananyamba.
Lakini kuna kauli umezungumza hapo mwishoni kwamba mtawaachia
Tutawachia wale wandugu wakubwa wenzetu.
kwamba wafunge ili Yanga itoke.
Watufunge tu.
Je, uone sio nzuri?
Watufunge tu.
Okay, asante.
Wao watokea sumu hapa, sisi tufanye nini?
Kwa hiyo mnawaachia kabisa.
Hatuwacha kabisa. Kabisa.
Wewe jeuri rafiki yako wewe.
Tulia bwana mchezo.
Mchezo ulikuwa vizuri, Yanga ameshindwa, alipata ushindi, alicheza vizuri kuliko sisi.
Ulikuwa vizuri. Aha. Ndio. Pungufu ilikuwa hapo katika timu yenu.
Kwanza niongee
Unafikiri alikuwa
upande wa katikati na upande wa mbele, ndio hapo Mazembe alifanya.
Acheni kwanza. Ongea naye. Samahani. Fungwa. Unafikiri kitu gani kilichosababisha mpaka mna
Yani kuna miaka kama mbili hatukuwa wachezaji wazuri, ni timu yetu ya Mazembe inakuwa inashusha.
Ndio.
Sasa upande wa katikati na upande wa mbele tuna shida, na marufuku tulikuwa nayo tuwezi kuchukua kununua wachezaji, ndio imefanya kama tupoteze mechi ya leo.
Okay. Lakini bado mna matumaini mnaweza mkashinda mechi zijazo labda kwa ajili ya kusonga mbele.
Ni mpira inachezewa dakika 80, inategemea hiyo siku kama bahati ipo. Mpira si bahati.
Okay, mnafikiri ubora wa wapinzani wenu walikuwa upande gani kwa hasa mpaka kupoteza mchezo wa leo?
Hatukuwa na wapinzani leo.
Mlikuwa na kina nani?
Walikuwa wote.
Wazuri. Kwa hiyo unakubali matokeo haya?
Matokeo ilikuwa mzuri, ya ukweli.
Matokeo ya leo umeona gani kuelekea katika michezo mingine ya klabu?
Inapendeza, mwaka ujao tutafute wachezaji bora.
Imewapendeza matokeo ya leo?
Inatupendeza.
Ya kupendeza kwa upande wenu.
Inapendeza kwa upande wetu.
Mapokezi yakoje toka mlipofika Tanzania na Dar es Salaam Afrika leo? Maana tumeona kuna baadhi ya taarifa pia tumeona wachezaji hawajaweza ambao wameandaliwa na Dar es Salaam Afrika.
Yaani
Unazungumziaje hii?
wakati tulikuwa uwanja wa mpira wametubabaisha sana, wametuzungusha sana.
Vipi yani? Unaweza kutueleza kidogo?
Wamepatia tikiti, tumekuja na tikiti wamekataa. Wametupatia makadi alfa. Wale wametuzungusha. Mimi kama mnaona na hiyo bench ni enjoyment wamenipa sababu mfana nayo. Zote hizi ni makadi. Hawaturuhusu kuingisha.
Wanasemaje sasa?
Wanasema haifai. Twende huko kama ni mzunguko. Yaani kama mnaona wale wa support wetu wanaingia katibu Mazembe wanaingia nyumba. Yaani tatizo kwa nyingi sana.
Sawa, ukiachana hilo ni kitu mpaka kinasababisha mpoteza wa leo.
Yaani tunasema hongera timu Tanzania karimu sana. Wakarimu sana. Tunasema asante. Wamenyacha.
Iko bie?
Bien bien.
Okay, unazungumzaje mchezo wa leo unaweza kupoteza?
Mchezo vizuri.
Ulikuwa vizuri.
50-50.
Okay. Unafikiri ni kitu gani kilichosababisha mpaka mkapoteza mchezo wa leo na kufungwa na wapinzani wenu?
Yanga anacheza na referee.
Kivipi? Unaweza kutuambia matukio mawili matatu ambayo unafikiri refa hakuwa fair?
Kwa goli mbili ya Yanga yote offside.
Magoli mawili yalikuwa offside.
Ndio.
Changamoto
Makosa ya Mazembe, referee ana anaiachia ya watu wengine anaipika.
Kwa hiyo unaamini kwamba mchezo wa leo mmepoteza kwa sababu ya
Tunapoteza mpira ni kwa mambo hii matatu. Mnapoteza draw wala na mwe mna nini? Kwa mambo matatu kwenye mpira.
Kwa hiyo leo ni referee.
Inapita. Tuna ongeleni wa Yanga.
Okay.
Yanga ongeleni. Tunawapikia asante kwa vile wanacheza kunaisha.
Okay, mapokezi yalikuwaje wakati mmefika hapa nchini Tanzania? Mmepokelewa vipi na mpaka kuja kucheza mchezo huu wa leo?
Iko fresh. Dada mwa wanamupika, wadada mwa walimpika.
Hakuna tatizo.
So Mkongo wa Rwanda mshabiki anaita Shanela wakampika, alikuwa pale juu wakampika. Nadhani yuko pale baadaye mtamwona. Mnamfahamia Abdalla? Abdalla ule wa Mazembe, boss wa Mazembe hapa Dar es Salaam, ule mlemavu. Kama unamtafuta atanipatia ule dada. Akampika washabiki wa Yanga kule juu. Anavala jezi ya hivi ya blue. Akampika ule dada.
Mashabiki wa Yanga wamempiga.
Akampika pale juu. Pale juu. Mimi nilikuwa vipi pembeni wakampika ule dada iko uso yote mwekundu. Wakampika ule dada.
Mmepoteza kwa idadi kubwa ya magoli, pengine TP Mazembe ni dhaifu ama imekutana na timu ambayo ni bora zaidi?
So bora. Yanga na story. Yanga na story.
Kawaida ni
Ni timu kama mpira.
Ni timu ya kawaida.
Yanga Tabora charimfunga. Tabora ni mzuri kushindia Yanga.
Nini klabu bingwa?
Mimi naulizia. Tabora ni mzuri kushindia Yanga. Wewe unaniuliza na mimi nakuuliza.
Mwanzo ndio nikwambie TP Mazembe Young Africans.
Tabora mimi nakuuliza.
Tabora ilikuwa nzuri kwenye ule mchezo.
Mimi nakuuliza. Leo sio kesho.
Tabora ilikuwa nzuri kwenye ule mchezo.
Monday is not Tuesday.
Yes.
Vile utalamuka leo utaweza kulishikia mwili nauma. Kesho utaweza kulamuka vizuri.
Sahihi.
Lakini kwa timu yenu tunavyofahamu,
Sio timu bora.
Sio timu bora kwa TP Mazembe.
Acha nikone. Sio timu bora.
TP Mazembe ni bora kuliko Young Africans.
Acha nikuoneshe, acha dada tulia. Unaniuliza question na mimi nakujibu. Nimpatia muda na kujibu. Mazembe yuko na story, Yanga na story. Na Yanga na Mazembe wote wawili wanatoka. Kwa hiyo hapa watapita.
Wote wawili.
Kwa nini unasema hivyo? Kwa sababu mpaka saizi Dar es Salaam Afrika na pointi 4 ambayo ana michezo miwili.
Minne.
Miwili.
Sasa ule jamaa mwingine Mwarabu yuko na ngapi?
Hilali au
Yuko na 9 mwingine.
Hilali na pointi 9. Mwingine na pointi 4.
Sasa 4 na 4 wewe unajamini wewe. Wewe utaweza kuwa na moja ukampita ule wa 4.
So, Dar es Salaam Afrika ana nafasi kwa sababu sana pointi 4 ana michezo miwili.
Wewe kama unatafuta nikutafutie mashini ya calculator.
Haya, tusaidie.
Uanze kufanya hesabu. Wewe kuliko fanya hesabu kwenye kichwa yako.
nini ambacho umekiona mpaka unasema tofauti? Hebu tuambie vizuri.
Unaweza kutusaidia kwamba kitu gani kinachosababisha labda Dar es Salaam Afrika kwa pointi zake na michezo miwili iliyobakia asiweze kufuzu katika hatua inayofuata?
Mimi sina Mungu. Mungu ndiye anaandaa kitu.
Okay.
Mimi sina Mungu.
Ambaye Mungu anaweza kusababisha Yanga kapita, si ndio?
Mpira, mimi nakujibu kabisa mpira. So leo sio kesho. Yanga tezi kupita.
sasa mpira yake mbili yote anatoka nje.
Lakini ukiachana na matokeo haya, tunaiheshimu TP Mazembe, ni klabu kubwa sana barani Afrika. Lakini huoni kwamba kufungiwa kuto kusajili wachezaji ndio kumesababisha labda pengine timu yenu isiwe vizuri sana kwa sasa hivi?
Unaongea ukweli kabisa. Unafika point kabisa ndugu yangu.
Okay.
Mazembe wanamfungia.
Ndio.
Chukua wachezaji. Kweli uongo? Mnafahamu wote. Kweli uongo?
Ndio tunafahamu. Kwa hiyo huenda ndio sababu isababisha mpaka mnafungwa hata mechi ya leo kwa sababu ya ubora wa wachezaji.
Hata wewe kwako nyumbani unakuta mtoto wako mgonjwa, utaweza kula chakula vizuri? Nakuuliza wewe, mwanako mgonjwa, utaweza kula chakula vizuri? Kinaingia vizuri, baba anaikala kwenye kitu unakula chakula?
Hapana.
Mimi nakujibu.
Kwa hiyo ni pamoja na hayo ndio maana mmepoteza mchezo.
Na mpira hatuna na nini? Mko wachezaji wanatukatalia kuchukua wachezaji. Kulikuwa banatuchaja ma penalty. Kwa leo tone January, pakusia January manizike. Kama mnalikuta na makosa murudi nyuma, kujua kujiandaa vizuri. Kama analikuta kwa makosa hivi Yanga anamfunga leo, anapasha jiandae vizuri.
Sasa wewe kama shabiki wa TP Mazembe, lakini uko katika TP Mazembe, nini mipango yenu sasa kwa mechi zijazo ambazo zimebaki? Kwani nyinyi hamna matumaini ya kuweza kufuzu?
Wewe wote kuicha akupike leo mwingine akupike kesho. Kwako wewe utaweza kuamini bakupike leo na kesho bakupike?
Mazembe sasa hizi na pointi 2.
Kama hakuna shida, ni mpira. Mazembe tuko na historia ya mpira.
Ndio.
Tuko na historia ya mpira. Mazembe ni anacheza kombe ya dunia pale. Anacheza na timu ya Italia, anacheza na timu ya Brazilia.
Ndio.
Mwe mnaanza kujifunza through Mazembe.
Sisi tunafahamu na tunaiheshimu TP Mazembe. Lakini tunachouliza hapa ni kwamba je, bado nyinyi mna malengo ya kuweza kufuka katika hatua inayofuata katika kombe hili la klabu bingwa?
Ni mpira tunacheza. Wale washakutangulia, wale wanatangulia bale. Utezi kulikuta wanarudi nyuma. Hao wa nyuma wanaopita.
Matumaini, mna matumaini?
Tunatumaini.
Asante.
Tunapata lesson. Hii mpira tunacheza leo tunapata lesson. Tunajifunza.
Okay, sawa. Kwa ujumla sasa unaweza kuzungumziaje mapokezi uliyopokea hapa nchini Tanzania na sasa mnaondoka?
Iko fresh.
Ndio.
Tuna enjoy kintu kimoya. Wa Mazembe wakupate matiketi, Yanga anashika matiketi yote, anataka yeye ayaje uanza
Okay. Haya, tunashukuru sana, asante sana. Karibu sana Tanzania.
Asante. Tuko wote ndugu yangu. Kaka, shukrani.